Siku kama tatu zilizopita nilikuletea orodha ya mastaa wenye followers wengi zaidi Instagram, na ukaona kwamba Tanzania tuna mastaa wengi sana wana followers kuanzia milioni 4 na kuendelea. Leo nakuletea YouTube channel za wasanii ambazo zina subscribers wengi zaidi hapa nchini Tanzania. Hii ni orodha ambayo ni tofauti kidogo kwa sababu inaonekana kwamba YouTube sio kama Instagram, ni pagumu. Ni wachache sana ambao wamefikisha ile mark ya milioni. Pale ni pagumu kweli kweli. Lakini ukiangalia Instagram, wasanii wengi sana hata ambao huwatarajii kabisa wamefikisha milioni 4, 5 na vitu kama hivyo. So tuangalie kwa YouTube, nani wababe zaidi upande huo. Leo naanza kwa kuangalia juu kabisa, nafasi ya kwanza ambaye ni Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana subscribers zaidi ya milioni 5.21. Nasema hivyo kwa sababu baada ya muda mfupi tayari imefika kwenye 2.2 na hivyo. Kwa hiyo hizi namba zinaongezeka kwa kasi kubwa sana. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz ndiye Mtanzania, msanii wa Tanzania mwenye subscribers wengi zaidi. Lakini hiyo haishii hapo tu. Yeye ndiye msanii ambaye yupo katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara mwenye subscribers wengi kuliko wote, kuzidi hata wa Nigeria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye namba zake kiukweli milioni 5.21, namba ndefu sana. Nafasi ya pili inashikwa na kijana wake Ray Vanny ambaye yeye ana subscribers milioni 2.86. Namaanisha kwamba milioni 2 na laki 8 na 60. Yuko nusu ya kile ambacho Diamond amekikusanya. Nafasi ya tatu inakamatwa na Harmonize ambaye ana subscribers milioni 2.59. Nafasi ya nne inakamatwa na Mbosso mwenye subscribers milioni 1.61, yani milioni 1 na laki 6. Zuchu anafuatia katika nafasi ya tano akiwa na subscribers milioni 1.28, yani milioni 1 laki 2 na 80 na kuendelea. Nafasi ya sita Lava Lava ambaye ana subscribers 952,000. Nafasi ya saba ni Ali Kiba ambaye akaunti yake ina subscribers 847,000. Nafasi ya nane ni Nandy ambaye ana subscribers 788,000. Nafasi ya tisa Aslay ambaye ana subscribers 787,000. Nafasi ya 10 ni channel ya Kings Music Records ambayo ina subscribers 504,000. Namba 11 ni Roma Mkatoliki ambaye akaunti yake, channel yake ya YouTube ina subscribers 437,000. Nafasi ya 12 Jux ambaye ana subscribers 425,000. Nafasi ya 13 ni Mario ambaye yeye ana subscribers 410,000. Nafasi ya 14 ni Darasa ana subscribers 408,000. Sasa wanaofuatia hawa watatu ambao ndio wa mwisho ni wasanii wa gospel wote, na hiyo ndio inakuwa orodha ya mwisho kwa sababu nimeamua kuchukua kuanzia 300,000 peke yake. So katika nafasi ya 15 yupo Goodluck Gozbert ambaye ana subscribers 396,000. Nafasi ya 16 inakamatwa na Zabron Singers ambao wana subscribers 362,000. Na nafasi ya 17 yupo Rose Muhando ambaye yeye katika channel yake ana subscribers 312,000. Kwa hiyo hao ndio magwiji. Ukiangalia wengi, wasanii wengi ambao unawafahamu wakubwa wakubwa wana 200,000 hapo na hawafikii 300,000. Alafu wengi sana wako 100,000 na wengine wako chini ya laki. Sasa unaona kwamba kumbe YouTube iko tofauti kidogo. Sio wasanii unawafahamu ambao kwa mfano kuna wengine ambao huko, kwa mfano Shilole kule Instagram ana followers milioni 7.8, lakini ukija huku YouTube ana subscribers 117,000. Alafu Lina kule Instagram ana followers milioni 6, lakini huku YouTube ana subscribers 76.6. Kwa hiyo unaona gap hiyo, mtu mwenye followers milioni 6 huku YouTube ana subscribers chini ya 80. Sasa hawa waliomfollow kule Instagram wamemfollow kwa sababu ipi? Sababu yeye anaachia nyimbo mara kwa mara.
Manake wanamfollow kwa vitu vingine kabisa tofauti na kufuatilia muziki wake, sababu la sivyo namba ya subscribers wake hapa YouTube walau ingekuwa inaenda hata robo tu ya followers wake wa Instagram. Na kwa mfano mtu kama Shilole, yeye huku Instagram ana 7.8, lakini YouTube ana 117,000. Mwingine ni Vanessa Mdee, ambaye Instagram ana followers milioni 7.3, lakini huku YouTube ana 282,000. Kwa hiyo unaona kwamba YouTube na Instagram ni vitu viwili tofauti kabisa, na ukweli ni uko wazi kwamba YouTube pagumu sana kwa watu wengi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.